Hello, mambo vipi? It's me Jimmy Trainer TZ. Nikukaribishe sana. Mimi nikukaribishe sana wewe rafiki yangu, kwa wewe ambao unanifuatilia kila siku, naamini kama utafuatilia mazoezi haya utapata faida kubwa sana. Naomba tu niambie changamoto yako ni nini kwenye comment section. Njoo hapo niambie changamoto yako ni nini, ili pia niweze kukusaidia au nikupe mazoezi gani salama kwako yanaweza yakakusaidia. Lakini pia kama unakuja kwenye my YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe, andika Jimmy Trainer TZ, utakuja kuona mazoezi mengi nimekuwekea pale, ili pia akusaidie, akupe mwongozo katika ufanyaji wako wa mazoezi. Leo tunafanya mazoezi mepesi kabisa kwa watu ambao wenye uzito mkubwa. Tafadhali fanya mazoezi haya, ni mepesi kabisa, yatakusaidia sana katika kupata mabadiliko kabisa. So naomba tuanze hivi. Zoezi la kwanza kabisa, usiruke. Wewe anza mazoezi yako ukiwa hapo hapo, angalia kile ambacho unachokifanya. Zoezi la kwanza, hakikisha unanyanyua mguu wako hivi. Hii unahesabu mara 20 non stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hakikisha unapiga tumbo lako la chini eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Exercise number 2, fungua mguu wako hapa, usiruke hapo hapo. 1, 2, gusa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Hilo ni zoezi la pili. Hakikisha wakati unafanya mazoezi yako non stop, hakikisha pako unamaliza seti zako mazoezi yako matano, alafu ndo unapumzika sekunde 30. Exercise number 3, kaa hapa, turn this side, fanya hivi 1, 2, 3, 4, 5. Nyosha mikono yako tafadhali. Zoezi hili kama wewe unahisi una mikono mikubwa, basi mfanya zoezi hili litakusaidia sana kupata mabadiliko ya haraka sana. Let's go. 20 time please. Do it. Focus. Kumbuka unafanya 20, unageuka huku na huku ndio moja. 20 times. Exercise number 3. In out. So non-stop, ukitoka tu ukimaliza zoezi hilo, nenda exercise namba 4, zoezi lako la 4, nenda hapa. Tap shoulder, piga ngumi mbele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good job. Ukimaliza hapo, tafadhali kunja mguu wako hapa, unafanya knees push up 20 times. Chest out. Kumbuka kama unafanya knees push up yako, make sure unakaza tumbo lako, kaza tumbo lako kabisa pale, alafu tazama mbele like this here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good job. Woo! Hilo mazoezi yako hayo matano, hakikisha unarudia kila zoezi, unarudia mara tatu tatu. Kila zoezi lako utarudia mara tatu tatu. Kumbuka, hakikisha unafanya siku 5 katika wiki. Mazoezi haya hakikisha unayafanya. Lakini kabla hujaanza kufanya mazoezi yako, hakikisha unapima weight ili uweze kujua, je, unapata mabadiliko ama la.
So after one monthly, make sure unaangalia weight yako, una check kujua, je, umepataje mabadiliko, umepunguza kilo ngapi au nini kime happen. So make sure unakuja kwenye my YouTube channel pale, kuna vitu vingi pia nimekuwekea pale ili pia kiweze kukusaidia wewe katika ufanyaji wako mazoezi. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. So tunaanza zoezi la kwanza kabisa. Utakapopumzika sekunde 30, anza zoezi lako la kwanza like this here. 1, 2, 3, 4. Kisha unapiga tumbo. 5, 6, 7, easy. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Fungua mguu wako hapa. 1, 2, rooster. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Hiyo exercise number 2. Number 3, make sure here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good job. Hiyo zoezi namba 3. Ukitoka kufanya zoezi lako namba 3, make sure unakwenda chini, unafanya tap shoulder na unapiga ngumi yako mbele. Keep it at your core here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Ukimaliza tafadhali kunja goti lako hapa, nenda then push up 20 times. Keep it at your core, tazama mbele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Woo! Good job. So kitu ambacho nachokwambia kwamba hakikisha unapofanya zoezi lako fanya properly, fanya kwa usahihi. Ukiambiwa nyosha mgongo, unanyosha mgongo. Ukiambiwa straight, nyosha, kaza tumbo, unakaza tumbo. Ukiambiwa nenda chini, unakwenda chini, ili kuhakikisha basi unaweza kuepuka kupata injury katika ufanyaji wako mazoezi. So kama una swali lolote, njoo kwenye my YouTube pale kwenye comment section, andika swali lako pale, mimi nitakusaidia. Niko kwa ajili yako. It's me, Jimmy Trainer TZ. See you next time. Thank you for watching. Bye bye.